MWABUKUSI, vitu vingine unavyoviongeaga bro, unavitoaga wapi? Yaani tumsikilize kidogo hapa afu na nyie mdigest muone kwamba hii issue imekaaje.
Tuzungumzieje wenzetu ambao wako nje ya nchi? Tusiwaache katika kuzungumza, yani tusiache mtu yoyote tunayeamini amedhuriwa na yanayoendelea, lakini ana ushawishi katika taifa letu. Tunapotaka kufikiri hivi, nimesikia viongozi wengine wanasema Chadema kama hawataki potelea mbali. Ndugu yangu, huyo kiongozi hajui hata maana maridhiano. Maridhiano ni watu wote. Tunapotaka kwenda kwenye maridhiano, watu wote wenye ushawishi, watu wote walioathirika, watu wote walioumiza, kwa sababu tunapozungumzia maridhiano unataka urejesho, tunataka tuanze upya. Huwezi ukaanza upya wakati kuna segment ya watu wenye ushawishi hujaiweka part ya ile process. Ni kuanza kushindwa kabla hata hujaanza kushindana. Kwa hiyo wale wanaofikiri kwamba eti unaweza ukaacha watu wenye influence kama kina Chadema ni mbaya. Na tuache huku criminalize watu. Kwa mfano akina Maria Sarungi, akina Mange Kimambi na wengine, hawa ni watu wenye ushawishi katika jamii. Tuwaelewe hoja zao wanazozisimamia, na hawa ndio tukae nao, kwa sababu tunapokaa na
Okay. Sasa MWABUKUSI, yani kwa matusi aliyokuwa anayatoa Mange, kwa matusi na vitu ambavyo vishavifanya Maria Sarungi pamoja na Mange katika nchi hii, hivi kweli hao watu wewe ni wakushawishi kwamba wakae meza moja na Mheshimiwa Rais au na serikali kwamba waelewane? Unatengeneza nini? Maanake kila mtu mwenye ushawishi ana uwezo sasa kuanza kukaa na kuunda kile ambacho anakiona ni madhara kwa serikali, madhara kwa nchi, ili mwisho wa siku yawekwe maridhiano, ambayo maridhiano ni kati ya watu na serikali. Kwa nini hawa watu wasipingwe vikali, lakini wewe unataka kwamba hawa watu ndo waje tu wafanye maridhiano? Yaani Mange Kimambi pamoja na Maria Sarungi wakae waje wafanye maridhiano na serikali, au wakae na Mheshimiwa Rais na watu wengine wafanye maridhiano. It means kwamba baada ya muda tunatengeneza kizazi ambacho baada ya muda tena kitaibuka kikundi kingine chenye ushawishi na kitaanzisha, itakuwa ni watu wa hivyo tu maisha yetu mazima. Na ukishamchukua Mange, ukishachukua Chadema kufanya maridhiano, umeshamshika Mange na wengine, sababu Mange tunamjua ni Chadema na Maria. Ona kipindi cha Magufuli hawa watu kushawishi waje wafanye maridhiano, kipindi cha serikali ya Mheshimiwa Magufuli. Hayati. Mbona kushawishi hawa watu waje wafanye maridhiano? Ila kipindi cha Dr. Samia, maana hawa watu walimponda pia Mheshimiwa Magufuli na aliwatimua wengine nchini. Mbona ukushawishi waje wafanye maridhiano? Alafu kipindi cha Dr. Samia ndo nataka afanye maridhiano na wahaini, watu ambao wanalichafua taifa. Bro, acha kuchukuliana poa.